Nimesema wilaya ya Rorya miaka yangu mitano, naomba mnipime kipimo chenu kwa kutatua changamoto ya maji, kwa sababu hatuna sifa na stahili kuendelea kulia juu ya changamoto ya maji wakati tumezungukwa na ziwa. Naombeni kura yenu, nendeni mkampe Dr. Samia, mnipe nguvu kubwa ya kulifanya hili. Mnidai maendeleo, naombeni kura yenu. Kura yenu wewe haina thamani, haina gharama kubwa zaidi ya kuamka asubuhi na kalamu yako unakwenda kutafuta CCM ilipokaa, unapiga kura kwa mbunge, unapiga kwa diwani, unamalizia kwa rais. Lakini anza kwa rais, njoo kwa mbunge, alafu unamalizia diwani. Nataka Daktari Samia asilimia ya kura wilaya hii nisimguse hata robo yake, nitembee kifua mbele. Yale makaratasi ndio nimeyashikilia mkononi muda wote, kwamba daktari tulihamasisha Rorya na mmempa kura nyingi. Mkibaki nyumbani kwamba tayari wameshinda, msipompa Daktari Samia kura, haya ninayowaambia ndugu zangu, mnanipa wakati mgumu kuyatekeleza. Niwaombe chonde chonde siku hiyo, nataka hamasa iliyo kubwa kama hamasa mlioifanya siku ya wajumbe tarehe 4 kwenda kupiga kura. Mnaniahidi mtafanya hivyo? Tufanye kazi hiyo, mnidai maendeleo. Na nijua niliwaambia mimi sikuwa mwanasiasa huko nyuma, nimekuwa mtumishi wa umma kwa miaka 10. Moja jumlisha moja mimi huwa naamini ni 2, huwa sijui kupinda kona. Nikiwaambia jambo nitalisimamia na nitalifanya. Toeni kura nyingi, mnidai maendeleo na nitafanya, kwa sababu mtakuwa mmetenda wema kwa wema. Kazi yetu sisi kulipa wema kwa wema. Roche oye! La pili, la tatu nitakalofanya, natambua katika wilaya yetu hii tuna changamoto kubwa sana ya maji. Na hapa Roche changamoto hiyo ni kubwa. Nilijitahidi awamu iliyopita tukaleta maji hapa Sakawa Maliwa, tukasambaza DP kadhaa zikaja mpaka kijiji cha Usiri. Tukarekebisha kisima hapa Ng'ope, lakini yale maji hayatoshelezi. Hata Usiri bado hawajaweza kuvuta majumbani. Bado tunaweza tukasema changamoto ya maji ni kubwa kwenye wilaya, na nyinyi watu wa Roche ni mmojawapo. Nini nitafanya nitakapokuwa mbunge awamu hii inayokuja? Changamoto hii ya maji nitaibeba kama ndio ajenda kubwa ya wanarorya. Tumezungukwa na ziwa kama mnavyofahamu, lakini maji bado ni shida kwenye maeneo mengi. Hatuwezi kujivunia kisima tulichochimba Ng'ope kwamba ndio eti mradi wa maji wa kutatua maji kwenye kata nzima hii. Haiwezekani. Mkinipa ridhaa awamu inayokuja, kwanza tunakwenda kuhakikisha ule mradi wa miji 28 unaotoa maji Nyamagaro kwenda Tarime, sisi wanarorya tunanufaika nao. Lakini mbili, kuna mradi sisi tunajenga hapa Tabache, tenki linajengwa hapa Nyambori. Moja ya wajibu wetu ni kupanua ule mradi, kulaza bomba ili ziweze kuingia kwenye kata yenu ziwasaidie kuleta maji. Lakini tatu, mradi wa maji wa Sakawa bado hayajatumika vile inavyotakiwa. Tutahakikisha kupitia mradi wa Sakawa huu tunaupanua maji yanaingia kwenye kata hii. Mipango yetu mitatu kuhakikisha maji yanaingia kwenye kata hii ni miji 28, maji ya Nyambori kupitia hili tenki linalojenga Nyambori pamoja na tenki la Sakawa ili kuondokana na changamoto ya maji kwenye eneo lenu. Mimi nimesema wilaya ya Rorya miaka yangu mitano, naomba mnipime kipimo chenu kwa kutatua changamoto ya maji, kwa sababu hatuna sifa na stahili kuendelea kulia juu ya changamoto ya maji wakati tumezungukwa na ziwa. Naombeni kura yenu, nendeni mkampe Dr. Samia, mnipe nguvu kubwa ya kulifanya hili. Roche oye! La nne ambalo mtanipa ridhaa nitahakikisha tunalifanya ni utatuzi wa changamoto ya umeme kwenye maeneo yetu. Vipo vitongoji hapa vimetajwa havina umeme, si ndio ukweli? Vipo vitongoji vimetajwa havina umeme. Kwenye ilani yetu ya chama chetu Daktari Samia, ambao tumekabidhiwa wote, daktari mimi pamoja na madiwani, tumekabidhiwa ilani ya chama inasema kufikia 2030 vitongoji vyote vilivyosalia, ambavyo sisi Rorya tumesalia na vitongoji 227 kati ya vitongoji 508. Vitongoji 227 ndani ya wilaya havina umeme. Na katika vitongoji 227 hapa Roche vipo vya kutosha. Na kwenda kuhakikisha kwamba ndani ya miaka yetu mitano hii tunamuomba Daktari Samia, wakati atakuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia bunge lile ambalo mnanipeleka ili niwasemee, ili vitongoji vyote vilivyosalia ndani ya miaka mitano tusianze kulialia tena umeme. Hii ni aibu na tunakwenda kuikamilisha. Tupeni kura tarehe 29 tukayafanye haya. Lakini lingine, Roche oye, umeme hapo kumekuwa kuna kukatika katika kwa umeme kwenye wilaya yetu. Nafikiri mnafahamu. Upo, lakini leo unaweza usiwepo. Inawezekana hapa napoongea dakika 5 umeenda, dakika 10 umerudi. Kukatika kwa umeme kuna wayumbisha na kuwadumasha baadhi ya wajasiriamali wanaofanya shughuli zao za kiuchumi kutegemea umeme ule. Mkinipa ridhaa ya awamu inayokuja, tumekubaliana na meneja wa TANESCO lazima tutafute namna ya kutatua changamoto hiyo. Na mipango tulionayo sisi ni ya kututenganisha na umeme, ile laini ndefu inayotokea Kirumi inakwenda Tarime.
Nyamongo, alafu inatoka Tarime Nyamongo ndio inarudi kutulisha sisi Rorya. Umeme mnaoona unawaka huu, safari yake ninatokea Kirumi, kwa maana Musoma Kirumi, unaenda Nyamongo, nguzo zinaelekea Nyamongo, ikitoka Nyamongo kule ndio inapozwa inarudi sisi kwetu huku Rorya. Inapotokea watu wa migodi wanatumia umeme ulio mwingi kuliko mtu yeyote ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo wao ndo wana balance kutumia umeme na kutokutumia, kukatika au kutokatika kwenye maeneo yetu. Nini nitafanya atakapokuwa mbunge wa awamu hii? Tunataka tujiondoe kwenye laini iliyo ndefu ya kutoa Kirumi kwenda Nyamongo. Tutengeneze laini yetu sisi Rorya kupitia pale Nyanchabakenye pale njiani, tujenge kituo chetu cha substation, tupunguze umbali mrefu wa kwenda Nyamongo Tarime, umeme ubaki Rorya na usiwe umbali mrefu. Tutakuwa tumepunguza kukatika katika kwa umeme kwa wananchi wetu. Ni lazima viongozi tuwe tuna mpango mkakati wa kushughulika na changamoto hii. Hatuwezi wote tukabaki tunalia kwenye wilaya na hakuna suluhisho la kudumu la kuondoa changamoto hii. Nguzo ikidondoka Nyamongo, Rorya anaathirika. Waya ikiharibika Nyamongo, Rorya anaathirika. Sisi tunasema hii ni lazima tuondokane nayo kwa kutengeneza namna ya kutengana na wao ili umeme wa Rorya ubaki Rorya na umeme wa Tarime ubaki Tarime. Hii ndio itakuwa suluhisho la kuondoa kukatika kwa umeme, ikiwa ni pamoja na kushughulika na uchakavu wa miundombinu. Roche oye! Mtakaponipa ridhaa ndugu zangu watu wa Roche na kurudi kwa mbunge wenu, ni kushughulika na vikundi vya mikopo vya wakina mama hawa ambao hamna mikopo, hamjui hatima yenu, mnafanya biashara lakini vikundi vingi hamna mikopo. Daktari ametoa fedha sasa na anawaelekeza wabunge na madiwani baada ya uchaguzi. Wajibu wetu ni kuhamasisha wananchi, wakina mama, vijana na wale walemavu, muunde vikundi kwa ajili ya kupewa mikopo midogo midogo. Kwa kupitia mkutano huu niwaombe sana wakina mama, anzeni kuunda vikundi. Baada ya uchaguzi mkabidhini diwani wenu huyu, mwakabidhi madiwani wa viti maalum wazuri waliokaa hapa, mmesikia wakiomba kura, wawasimamie muweze kupewa mikopo ya vikundi vidogo, na nyinyi wakina mama muwe sehemu ya wajasiriamali. Rorya oye! Au nyinyi wakina mama hamtaki kufanya biashara? Sasa undeni vikundi kwa maslahi yenu. Vijana undeni vikundi kwa maslahi yenu. Roche oye! Mtakaponipa ridhaa, bado nitaendelea kwa kushirikiana na diwani kuwasaidia buksa mnaoipata bodaboda na vijana wengi mpakani, wale mnaofanya bodaboda zenu. Tulikuja hapa tukasema, kama mnakumbuka wakati ule mlikuwa mnanyanyaswa, tukatumia sheria ya ujirani mwema kupunguza adha mliokuwa mnaipata mkiingia Kenya na wale wa Kenya wakija huku kwa kutumia pikipiki za Wakenya. Kwa kushirikiana na diwani huyu, nyinyi ni mashahidi, adha ile ilipungua kwa asilimia kubwa sana, si ndio ukweli? Tupeni ridhaa, tuendelee kuilinda hiyo ili angalau msisumbuliwe. Anayeweza kufanya hiyo ni Chama cha Mapinduzi kutokana na mahusiano mazuri tulionao na jeshi la polisi, kwa sababu tunajua nini cha kuambia pale vijana wetu mnapolalamika, tunajua nini cha kuwaomba pale tunapojua wakati mwingine mnakuwa mmekeuka na mmevunja sheria. Tunajua nini cha kuambia kutoa elimu kwa vijana, na si mwingine. Elimu hiyo, mahusiano hayo yanapatikana ndani ya chama hiki cha Mapinduzi.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.